KASI Media. Wow.
Mimi mfanya biashara wa nguo Shuu Mimi anauza nguo hodari kabisa, yuko na shoga yake DJ nani jina limetoka. Shemeji, mambo kidogo bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Pendeza.
Asante.
Nimependa chini yako Ace Shuu Mimi.
Njoo hapa.
Vipi lakini?
Poa. Shwari.
Mtoto anaendeleaje Imran?
Uliza wewe ya jambo.
Uko poa?
Mm.
Wow, unawaka, umependeza na nini?
Asante.
So nice. Bana, mimi ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia page yako ya Instagram nowadays. Lakini kuna comment nyingi nowadays kwamba tunampenda Shuu jinsi alivyo, maisha ya Shuu ni mazuri sana. Hizi comment za watu unaziona, watu wanapenda lifestyle yako ya ukimya.
Naziona.
Na una nini labda kuambia mashabiki? Maana siku hizi una mashabiki Actress pale mwigizaji.
Ah, nawapenda sana sababu ananipenda.
Okay. Sawa. Huyu ni mshikaji wako na kuna naye sana mna Zanzibar nini mnaenda wote. DJ nani anaitwa?
DJ Love Diva.
Ah, noma sana. Kwa Shuu ni meneja au mwana tu?
Au familia yangu, ndugu yangu yani kabisa.
Sawa. Bwana, tuje kumnaga Shuu na washikaji, sisi tunaweza kumfahamu katika mitandao ya kijamii. So huyu ni official BBF wako?
Yeah, ni zaidi, ni ndugu kabisa yani.
Okay.
Eh.
Sawa. Kuna siku moja ulishare post, nakumbuka alikuwa ni Mbosso, alikuwa ana appreciate mzazi mwenzake na ukaenda pale kwamba wazazi wengi kwamba wanaume wengi wa appreciate watu walioanza nao maisha. Design ile post ya Mbosso ilikuwa imekugusa kinamna moja ama ulikuwa unataka kuwapa elimu watu kwamba lazima wa appreciate mwanamke ambaye pengine umehustle naye huko nyuma?
Ilinigusa kwa sababu na mimi kuna vitu ambavyo vinanitokea. Kwa hiyo ilinigusa kinamna moja ama nyingine, ndio maana nikaandika.
Okay, sawa. Shuu Mimi sio mtu wa kufanya interview sana. Why? Na watu wanatamani kumsikia Shuu akiwa anazungumza baadhi ya vitu, lakini licha kutokea mambo mengi, lakini Shuu aliamua kukaa kimya, pengine kuficha aibu ya mzazi mwenzake, hakuwahi kufanya interview kabisa. Umefunzwa hivyo ama upendi tu marumbano katika mitandao ya kijamii?
Ah, mimi sipendagi yani mambo ya interview sipendi kiukweli. Ila ukiniona nimefanya interview, ujue imenilazimu. Ujue kuna kitu kimenikera, kimenifika hapa. Lakini sipendi. Na wewe mwenyewe ushanitafuta mara ngapi wewe?
Ah, mara nyingi.
Tulikuwa tunakaa, kuna kipindi kwa tunakaa nyumba hiyo, napokaa pale si kwa ndugu zako, lakini ulinipata? Ulikuwa unipata sababu sio mambo yangu yani. Sio mambo yangu. Lakini mpaka ukiniona nimekuja hivi, ujue kuna vitu ambavyo vinanikera.
Sawa. Ile appreciate ya Lukamba kwamba humpendea umaarufu, ulikuwa ni mwanamke bora kwako wewe. Ilikupa faraja kwamba anatambua mchango wako licha ya kuwa ni maarufu, kuna kipindi fulani mko sawa?
Yeah, ilinipa faraja kwa sababu ndio ukweli uko hivyo.
Okay. Hukumpendea jina pengine?
Mimi nadhani Lukamba hajui kushika kamera. Hajui, yani hajui hata wanashuti vipi, hajui. Sasa kwa jina lipi?
Okay. Sawa, pengine watu walikuwa wanajilaumu kwamba sasa alikuja ukiwenza, kwa nini uliondoka Lukamba tena na jina, ana pesa, ana fame kubwa, kaamua kuondoka ghafla tu.
Mimi sijaondoka kwa ajili ya ukewenza, tulishindwana, kuna mambo yetu binafsi mengine, kwa sababu kuna vitu vikitokea katika maisha vinatokea, vinavumilika, vinavumilika, nafikia hatua vitu vikishindikana basi inakuwa sio riziki, huwezi kuforce vitu ya.
Sawa. Ulipata taarifa kwamba uliambiwa ulikuwa ni mwanamke tu nyumbani, kwamba ulikuwa hujishughulishi, lakini at that time mimi nilikuwa najua unafanya biashara za kimya kimya, ukipenda kuweka mambo yako public, lakini alikuwa taki sasa akwambia kwamba ulikuwa hujishughulishi, ni kwa sababu alikuwa hakujui au
Yani hata nilipopata taarifa haikunishtua kwa sababu mimi najijua ni nani. Kwa hata kama mtu akisema kama ukujishughulishi kwa unasubiri kuletewa, haikuniumiza kwa sababu pia kuletewa ni sawa, kwa sababu si alikuwa mume. Sasa kwani mume kumletea mke wake kuna shida gani? Hakuna shida.
Ni wajibu.
Ni wajibu wake. Ni wajibu mume amlee mke wake, amhudumie. So mwanamke ndo mhudumie mwanaume ni nini?
Au alikuwa na kofia kwamba pengine mume muda wote anaweza karudi kwako, akaamua kukuattack kwa sababu ukifuatilia nature ya ugomvi inaonekana kama alikuwa anakuattack sana kuliko ambavyo ulikuwa unamjibu.
Hofu zilikuwepo, ndio, hofu zilikuwepo na mimi nilijitahidi kumtoa hizo hofu. Lakini sasa sijui mambo mengine naona tu mwenyewe na akili zake.
Au jua tusogee huko, tusogee huko, jua tusogee tu huko. Bana, tuko na shoot tunamalizia malizia tu. Mke anili bwana, hongera lakini unajua kukaa kimya.
Asante.
Sawa, nice. Jana post yako ya Instagram pia ilizua gumzo kidogo. Ulishare kinyago cha Mpapure. Watu umetukumbusha mbali taarabu hizo, umekatiwa mdogo mdogo uiongera pale ananilea. Vipi, ilikuwa ni ujumbe kwa mtu fulani ama ulijipostia tu?
Ah, mimi si unajua ni Mswahili. Mimi Mswahili, kwa hiyo sisi Waswahili, watu wa Tanga, taarabu asili zetu, tunapenda taarabu. Kwa hiyo siku nikiamka tu nikijisikia nimekumbuka leo kinyago cha Mpapure na post, sababu account ni ya kwangu, hakuna mtu akunizuia. Kwa mimi niliposti zangu tu, nilikumbuka ile nyimbo ni nzuri sana taifa, si ndio?
Yeah, ni nzuri. Sawa, lakini inamlenga mtu kwamba kweli kinyago cha Mpapure.
Ah, sasa kama kuna kinyago cha Mpapure kama ilikuwa imemlenga sasa ni yeye. Ila mimi nimeposti kwa sababu mimi napenda taarabu. Mimi mtu wa Tanga.
Okay.
Sawa. Kuna comments kutoka kwa Mwijaku kwamba Lukamba tunamuona sasa hivi hayuko sana na nini kwa watu wanavyomuona. Pengine sababu Shuu labda na kinyongo, ulimpenda sana Lukamba kwa kutendea haki, design fulani. Ni kweli una kinyongo na Lukamba na maneno ya Mwijaku kueleza kuyasikia?
Maneno ya Mwijaku nimeyasikia, kaongea vizuri sana Mwijaku. Kuhusu kinyongo mimi nishamsamehe Lukamba. Yaani nishamsamehe. Ningekuwa na kinyongo naye sidhani kama tena ningekuwa naongea naye. Nimemsamehe kwa sababu ni baba mtoto wangu. Kuna muda nakasirika na nakasirika nasema sitaongea naye, lakini tuna mtoto, kwa hiyo lazima tutaongea tu. Haiwezi kukwepeka.
Sawa, nahisi vizuri. Tumalizie na hili hapa la mwisho. Familia Lukamba bado inakucheki, labda wazazi wake, wakina mama yake na nini, hata amekuwa na tatizo na mama mkwe, watu walikuwa wanafahamu mambo ambayo yalienda viral sana. Uliweka wewe, uliweka private, lakini kuna mtu alifafanua ikakubidi uweze kuweka public. Uko sana familia ya mzazi mwenzako?
Tuko sawa. Yaani katika maisha kuna vitu migongano inatokea, lakini baadaye mtu mnakuja mnarekebisha, mnakuwa mko sawa. Yaani lazima tuwe sawa, hata kama sisi tutagombana, ugomvi wetu hauwezi kuwa kwa kudumu kwa sababu mimi nina kiumbe chao. Kwa hata kama tugombane vipi, tena sisi tukigombana wanatakiwa ukae pembeni kwa sababu unaweza ukaumbuka wewe baadaye. Hata na Lukamba, mimi kigombana na Lukamba, yani bora ukae pembeni uangalie kwa hivi. Kwa sababu tutagombana asubuhi, jioni tunapatana, tuna mtoto sisi. Na bila ya mtoto yani damu zetu zishaenda fulani hivi. Tunajuana yani.
Na mnaweza mkarudiana pia.
Kurudiana tu rudiana, lakini hivi kulea mtoto ushikaji, tunaongea fresh, tunashauriana, kiona lako ananiambia, nikiona kwangu namwambia hivyo.
Yaani kwa hiyo haiwezekani nyinyi kurudiana.
Kurudiana haiwezekani. Hatuwezi.
Acha masara.
Hatuwezi.
Hata kama anataka tena kukuoa upya kwa sababu alishaoa kisheria, dini anaruhusiwa kuja kukuoa tena.
Hatuwezi kurudiana.
Kwamba mshashindwana. The end. Basi mimi nakushukuru bwana. Tumalize na BBF wako kidogo dakika 3. Eh bwana, wewe ndio upo karibu sasa hivi na Shuu. Tunamfahamu Shuu sio mwongeaji sana japokuwa watu wanamwataki. Uwaga unatuliza hasira zake bwana Shuu, unatakiwa kupost hichi calm down na nini.
Yeah, mara nyingi huwa natumia muda mwingi sana kumshauri hasa kuhusiana na swala la kwenye mitandao. Yeah.
Sawa.
Yani huwa awe ni mtu ambaye hapendi sana kujionyesha kwenye, yani asiwe ni mtu wa kujionyesha sana kwenye mitandao zaidi ya maisha yake halisi. Kwa hiyo anatakiwa aishi maisha yake kama yeye. Mitandao haiwezi kumsaidia chochote, haiwezi kumpa chakula, haiwezi kumpa chochote. Yeah.
Sawa. Unapendezwa na maisha ambayo Shuu anaishi kwamba yeye ni maarufu, ana mtoto ambaye watu wengi wanamfahamu, lakini hajawahi kumvunjia heshima kinamna yoyote ile, hata kama ana mahusiano, hata kama anaenda kula bata, hajawahi kuonyesha. Unapendezwa nao na unamshauri labda aishi maisha hayo?
Yeah, yani natamani ayazidishe, azidi kuishi hivyo kwa sababu ana mtoto yule pale anakuwa, si ndio? Baadaye endapo kama ananishua atakuwa anafanya mambo ya ajabu kwenye mitandao, baadaye mtoto atakuwa alafu atakuja kumuuliza mama, kwa nini wewe ndio ulikuwa unafanya hivi? Na inakuwa sio sahihi. Yeah. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana endapo kama hivi rafiki yangu anaishi maisha ya ukimya nyuma ya kamera sana, inakuwa poa.
Okay, sawa. Tumalizie na ile kwako kama mshikaji wake wa karibu. Kama mshikaji unamshauri labda pengine baby kitaka kurudi baby daddy nini, wamsamee mwenzake, wasonge mbele. Unajua tena hapo waliendana nyota hiyo.
Unajua mimi nikwambie kitu. Jamani, mapenzi hayashauriki.
Ila kweli.
Mimi hata kama nikisema warudiane haitoweza kusaidia chochote. Shua na moyo wake, Lukamba na moyo wake. Kwa wao wenyewe waangalie kwamba turudiane au tusirudiane.
Au unaipenda kapo mpya ambayo tumeiona Insta?
Iko hivyo. Bwana bwana bwana, mimi
Au BBF ni rafiki yako yule?
Ni rafiki yangu, nashangaa jamani. Mimi nina marafiki.
Sawa, DJ alafu yule.
Ni DJ, hata ni DJ. Mimi nina marafiki wengi, hata Lukamba mwenyewe anamjua huyo.
Kitambo toka kuna Lukamba yule.
Yeah.
Kapo yule.
Ni yani nakwambiaje, ni zaidi ya mshikaji. Yani ni mtu ambaye hata nikiwa na tatizo langu hapa, Lukamba kachelewa kupokea simu, nikimpigia yeye analitatua chap. Sasa ndio hivyo, mtu kishaonekana huko karibu na mtu ndio hivyo. Sasa
Hoja
hasa ni ziwe jinsia mbili tofauti kwamba ni mwanamke na mwanaume, lazima muonekane kwamba mna date.
siwezi kutumia nguvu nyingi kukanusha.
uone kama ni fimbo sisi atakuadhibu nayo.
Nani?
Yaani mke mwenza wa zamani.
Sasa huyo mimi sio mke, yani huko mimi nishapita. Sasa na mke mwenzie mwingine na anamjua.
Alafu wakumbuke kwamba wewe tayari una talaka eh?
Anamjua. Mimi na talaka.
Huyu ana talaka tayari, ana
3.
Sasa
talaka, kwa hiyo hahusiki kwenye swala lolote la kuhusiana na ukewenza wala nini. Yeye ana maisha yake na yeah.
Sawa, shemeji amesema amechoka labda. Cha kumalizia kuhusu biashara zako na nini, nafahamu unauza nguo vile.
nguo sasa hivi nimestop. Mimi na vitu vyangu ambavyo siwezi kuvitangaza mtandaoni. Vinaingizia hela tu, na vifaa vya DJs nakodisha, watu wanakodi, hela inaingia hivyo.
Mimi wa kwanza namuungisha sana rafiki yangu.
Na ujitangazi wala nini?
Sasa kwa nini nitangaze? Vinajitangaza tu wenyewe. Wasio hapa wanakuja, yaani tayari wameshaambiana.
Na uendi Dubai.
Nikafanya Dubai naijua kupitia Baba Levo.
Na Dubai uendi.
Nimeiona Dubai yote iko Instagram ya Baba Levo.
Tunaiangalia kwenye simu, hatuna haja ya kwenda na ndege.
Okay, sawa. Bana mimi nawashukuru kwa time yenu.
Asante.
Sijui.
Wewe nimetisha sana leo. Naoza.